Event yetu kubwa kabisa ya utambulisho kwenye pabu yetu kubwa kabisa Vunja Bei.
Lazima uwe makini.
Sawa, bahati nzuri tuko na mkurugenzi mwenyewe leo. Na leo shughuli yetu tulikuwa tuna watu muhimu tu, viongozi wa serikali mbalimbali na wasanii.
Na mimi nitoe tu tahadhari, kama umekuja na rafiki yako ni shabiki wa Simba na yeye ndo anaendesha gari, kuwa naye makini.
Yaani leo wasioalikwa wameishia nje. Wasioalikwa waliishia nje. Leo ni wasanii na viongozi mbalimbali. Mkuu wa wilaya, Nikki wa Pili, nani nani, wote viongozi wako ndani leo.
Kana funguo, anaweza kaondoka muda wote.
Na leo ndo siku ya utambulisho, lakini bado siku yenyewe ya kufungua zinduzi letu la pabu.
Bwana, asante sana ndugu zangu bwana, tunaheshimu sana kazi zenu.
Pembeni nikiwa na mkurugenzi mwenyewe Vunja Bei, tajiri wa vijana, tajiri anaochangamsha jiji la mama Kizimkazi.
Mwaisa Musa Zakia Masudi Mkola. Bwana, kinachofuata sasa hivi ni burudani, baadaye tutakuwa tunayo performance ya wasanii
Si unajua familia za wapinzani.
Bwana Fredi, hongera sana kwa kufungua sehemu nzuri hapa ya kuangalisha mpira.
hapa. Bwana, itakuwa ni balaa. Ndugu
Hongera sana.
wangu kasi wewe sasa hivi yani.
Nashukuru.
Tajiri.
Okay, Vunja Bei, leo umekusanyisha mastaa tofauti tofauti na tumeiangalia dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga.
Maisha yanaenda kasi hapa. Alafu ukikaa na brandi kwenye meza ya chakula ni brandi awali sana, lakini sio brandi iliyokuwa nimekaa nayo mimi.
I think hii ni mara yako ya kwanza kufanya kitu kama hiki. Tuambie kuhusiana na the whole idea kuwakusanyisha mastaa.
Simtaji.
Tumeona mastaa wengi sana wapo hapa.
Bwana, DJ, let's go now.
Unajua issue iko hivi. Kunapokuwa kuna game ya Simba na Yanga, ukienda hata kule uwanja wa Taifa unajua kama hujapata kadi ya VVIP au kadi ya Platinum, inabidi uende kule kwingine.
Anaitwa Mkoka mtoka Liua, Baba Mzungu. Let's go. Anaitwa Kanumba Junior, wazee GNM Cargo.
Mastaa wengi wanakuwa wanaona kama wanazinguliwa au hawaendi uwanjani.
Kosi.
Tuna mastaa wengi sana Tanzania.
Hey.
Kwa hiyo sisi tuliamua kuwakutanisha sehemu moja mastaa ambao wanashabikia Simba na mastaa ambao wanashabikia Yanga. Wamekaa, nadhani mmeona wanabishana, wamekutana. Kuna mastaa walikuwa wajuani, leo wamejuana. Ndio maana tumeita meet, kutana and greet, msalimiane. Mimi pekee nimewakutanisha watu zaidi ya watano sita waliokuwa wanaonana tu kwenye mitandao ila wajuani, wamejuana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nimekifikiria kwa muda mrefu, ila sikuwa nimekifikiria kwenye sports. Lakini leo tumekifanya kwenye sports, watu wamefurahi, wamekutana, wameenjoy, wamejuana.
Kanumba Junior sajili.
Mimi hiyo ndio ndoto zangu. Mimi napenda vijana wakutane, wafanye connection, wapate hela.
Umeonaje mchezo leo so far kwa siku ya leo?
Mzee GNM Cargo.
Mchezo umeonyesha
Bwana, matajiri wako wachache leo hapa. Ala la la la. Kanumba Junior, GNM Cargo.
the way ambavyo tunaenda kwenye ligi.
GNM Cargo ndani ya nyumba.
Mchezo umeonyesha kwamba timu zote zimepambana kwenye usajili.
Hatari.
Competition ilikuwa kubwa kwa sababu ingetokea leo mshindi ana magoli 7, 6, tungejua kuna timu mbovu.
GNM Cargo. Matajiri mnachokoza basi kama hivi.
Lakini goli moja kawaida kwenye football ni ndio maana tunasema, watu wanasema this is football.
Hey.
Goli moja ni kitu cha kawaida sana. Kesho ukiambia hawa wale cheza leo wacheze kesho, inaonekana yule alishinda goli moja anaweza kushinda goli mbili. Kwa hiyo kilichotokea hapo kimetokea issue ya mpira, football ni nature.
Okay.
Ni kawaida yeye. Tulikuwa tunajua mshindi anakuwa nani. Kwa hiyo aliyetokea iko poa.
Okay, sawa. Kutokana na majibu yako, hii inadhihirisha kwamba wewe ni shabiki bado shabiki mkubwa kabisa wa Simba, si ndio eh?
4 March 8.
Mimi ni shabiki wa Lipuli FC
Big Papa.
Ah, sio kweli bwana Vunja.
Iringa. Kila mtu ana timu yake. Timu kubwa zikikutana unakuwa unaomba Nikki wa Pili anaondoka yule pale. Sasa anzeni na Yanga. Mbona mfuate protocol? Oya, mwambie Niki aje.
Bwana.
Mwite Niki.
Eh?
Mwite Niki kwanza.
Tumuite
Mwambie namuita rafiki yangu.
mheshimiwa Nikki wa Pili na imani pia alikuwa ni
Mwambie aje.
Mheshimiwa.
shabiki wa Yanga leo.
Fanye interview mkuu wa wilaya mpaka afike.
Ya, ngoja ngoja.
Hii.
Mheshimiwa, tafadhali kidogo bwana, tuzungumzie kuhusiana na game ya leo.
Tunakuomba bwana mheshimiwa.
Mkubwa, msubiri.
Ya.
Kuna kitu kinaitwa
Bana mheshimiwa, wakati subiri, Vunja Bei subiri kwanza.
subiri. Kuna kitu subiri wewe mwandishi wa habari. Kuna kitu kinaitwa seniority.
Tunataka tumwambie majibu ulikuwa unaongea hapa.
Lazima waanze huku unakuja unashuka unashuka.
Ya.
Akitoka Niki wa anza na Niki
Mheshimiwa Vunja Bei huyu tunajua ni shabiki wa Simba huyu.
Ya.
Mheshimiwa, samahani kidogo.
wa Simba au wa Yanga, wa Yanga au wa Simba.
Huyu ni shabiki wa Simba. Wewe ni shabiki wa
Mimi ni shabiki wa Lipuli FC Iringa. Unajua nini?
Mheshimiwa, aseme ukweli bwana huyu. Rafiki yako muda mrefu.
Niko ni shabiki wa
Kwanza hongera kwa ushindi mheshimiwa. Hongera kwa ushindi.
Ase, nashukuru sana.
Haikuwa rahisi.
Lakini nimpongeze pia Fred ametukutanisha.
Yeah.
Tumeangalia mpira pamoja. Ukisocialize unaongeza muda wa kuishi.
Kabisa.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, umeionaje game ya leo so far? Najua kuna usajili wa wachezaji tofauti tofauti katika timu zote mbili.
Simba walikuwa na possess wakiwa kwao.
Yeah.
Lakini transition ya kuja golini kwetu ilikuwa inawasumbua. Kwa hiyo nafikiri mwalimu ana assignment kwenye eneo la midfield, kuna kitu inabidi afanye. Sababu inaonekana Yanga eneo la midfield waliwazidi Simba. Na ukiangalia kama kipindi cha kwanza mtu kama Pacome walishindwa kabisa kumdhibiti. Na Pacome kama akipunguza wachezaji wawili, na maana magap kwao yanaongezeka, tunakuwa na nafasi nyingi za kupiga penetration pass.
Mma. Wakulumba Kuliamo. Kanunu. Hapa. Nkenga.
Kipindi cha pili walifix, waliweza kudhibiti, ila bado Wao kutengeneza build up kuja kwetu.
Kenga na Nkenga na Nkenga kwa town.
Nafikiri hiyo ndio assignment kwa mimi nilivyoona kocha wa Simba inabidi aifanyie kazi. Lakini pia timu yao ni mpya.
Mambo ya honani.
Yanga ukiangalia tulivyokuwa tunacheza ni timu imezoeana.
Yaani ni honani tu bina.
Kwa hiyo Simba pia ni timu mpya. Kwa hiyo lazima wawe na maeneo ya kurekebisha. Yanga ni timu ambayo imecheza msimu mzima, imeenda mpaka nusu finali. Ukiangalia wachezaji waliocheza leo karibuni 70% ya wachezaji wa Yanga walikuwepo. Ukigeuza upande wa pili Simba karibuni 60% ya wachezaji ni wapya. Kwa hiyo lakini ni timu ambayo kwangu nimeona ina promise.
Okay.
Yeah.
Sawa, baadhi ya comment za mashabiki wa Simba. Chama ameondoka Simba, ameenda Yanga. Wanadai kwamba hajaacha pengo lolote.
Unajua timu ni project. Simba sasa hivi wanatengeneza project. Kwa hiyo kama unatengeneza project asioni kama utamhitaji mchezaji kama Chama. Kwa sababu ni mchezaji ambaye anamalizia career. Simba wanataka kutengeneza project ya miaka 3, 4, 5.
Maua ni mengi sana jioni ya leo.
Kwa hiyo unahitaji aina ya wachezaji ambao wako nao. Kwa sababu Simba timu yao waliokuwa nao ilifika kama climax.
Cha msingi tugawiane namba tu.
Kwa hiyo Simba sasa hivi ni kama nyoka anavua magamba, anatengeneza project mpya. Kwa hiyo kama anatengeneza project mpya, huwezi kumuona Chama miaka 4 5 inayokuja kwa Simba. Kwa hiyo kwa Simba kutokuwa na mchezaji kama Chama naona ni kitu sahihi.
Ukiongwa namba gawa tu. Ila linda kama umekuja na wenzio kuwa makini.
Kwa maana hiyo mheshimiwa, nakubaliana na ile kauli unayosema kwamba Chama amezeeka, kwa maana hiyo ambayo ulikuwa umeelezea.
Ni mahitaji. Yaani uhitaji wa Simba sasa hivi wanatengeneza project. Yanga project imeshakamilika.
Tuko na
Kwa hiyo unahitaji, kuna siku mechi inaweza ikawa ngumu, kahitaji mtu mwenye uzoefu kama Chama kaingia na kubadilisha diversity ya game. Lakini nikiangalia Simba na Yanga sasa hivi ni timu ambazo zina mahitaji tofauti. Simba wanatengeneza project, Yanga ni watu ambao project imekamilika, wanafanya tu fixing za hapa na pale. Yeah. Kwa hiyo kimahitaji ni sahihi kwa Simba kumwachia Chama.
Okay, sawa. Mheshimiwa, tunaomba tukutoe kidogo hapa kuhusiana na mechi ya leo. Stori za mtaani kuhusiana na Weusi.
Ndugu wangu unakaba hadi
Wanadai kwamba Nikki wa Pili ameachana na muziki na amekuwa busy zaidi na majukumu kutokana na project ambazo zimetoka za Weusi. Tuliwekaje ile clear kwa sababu hatujasikia sauti yako kwenye project zote mbili za Weusi hapa.
Ile project ya kwanza naomba ukasikize vizuri. Lakini mimi sasa hivi kiukweli 90% nafanya kazi za natumikia wananchi, 10% muziki. Lakini muziki ni mpana, sio lazima usikie kwenye wimbo tu.
China kama Kariakoo.
Sio lazima perform kwenye track. Unaweza ukaperform kwenye maeneo mengine tu.
Faita kesi.
Yeah.
Weusi wanataka kuachia
Janja mdogo wangu, pati janja.
ngoma yao mpya ambayo wameachia juzi kati ya wanafanya remix ya Humu tu, si ndio? Wanataka kutoa mapiano. Unakubaliana na hilo?
Hiyo ni beto ya Joh Makini na Jinako. Mimi naomba niwaachie wenyewe.
Wewe kwako wanajua wewe ni mweusi kabisa. Unakubaliana na hilo?
Sio hip hop.
Unajua weusi weusi sisi tunaitwa viburi flow.
Kubwa ile sio hip hop.
Viburi flow havina formula. Kwa hiyo wakidondosha piano bado atakuwa kwenye viburi flow.
Meneja kama meneja.
Okay, sawa, tunashukuru sana mheshimiwa.
Bana mimi nashukuru na nazidi kusema kwamba narudisha furaha kwa Vunja Bei kwa sababu Simba na Yanga ni big brands. Kwa hiyo big brand zinapocheza, big brand zingine inabidi zifanye kitu. Kwa hiyo Vunja Bei ni big brand. Ameshiriki kwenye mazungumzo ya big brands. Na watu wanaojua biashara, hilo ni somo. Hiyo huo ni ujanja ameuficha hapo, inabidi wajisome. Kwa hiyo leo watu wakizungumza Simba na Yanga watazungumza na Vunja Bei. Kwa hiyo kwenye conversation kubwa na yeye yuko pale. Kwa hiyo ni somo kwa wale wanafunzi ambao wako vyuo na nini wajifunza mambo ya biashara, ni kitu cha kuchukua.
Asante sana mheshimiwa bwana.
Haya.
Tunarudi kwako mkubwa.
Hii ni credit kwangu. Nashukuru mheshimiwa.
Acha tuendelee na Vunja Bei. Vunja Bei, tumemuona Malaika leo humu ndani, tumemuona Karim Simba humu ndani, tumemuona Feza Kesi humu ndani.
Pila. Niko wa pili.
Hongera sana kukusanyisha mastaa mara chache sana ambapo tulikuwa tunawaonaga sio kihivi.
Niki hujamuona?
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani?
Hujamuona Nikki wa Pili?
Nazungumzia unajua wadada kuna ile style ya kuvimbiana. Imekuwa rahisi gani kukusanya? Tumemuona Karim Simba, tumemuona Feza Kesi, tumemuona pia ana Malaika Mbalulu na mastaa wengi tofauti tofauti.
Sisi target yetu ilikuwa ni kualika mastaa wa kike 50, wa kiume 100.
Walinazi tajiri huyu hapo. Walinazi tajiri. Una baya walinazi tajiri. Mtoto dunia imeumbwa.
Lakini mastaa wa kike wamekuja kama 30, wa kiume wamekuwa wengi.
Afu Yanga mbona ndo kuna watu sana?
Kwa hiyo wale waliokuja, kwa sababu na mimi nilikuwa niko busy na kliniki inaendelea hapa, nimeona wachache na nimewanotice wachache.
Huko Yanga kuna nini jamani? Walinazi tajiri. Watoto wa kike sasa hivi wana hela wote sasa hivi. Yaani wanawake ndio wana hela.
Kwa hiyo niwashukuru kwanza kwa kuacha mambo yao na kuja hapa.
Walinazi tajiri. Lazima najua kuone basi na wewe. Kusafirisha mizigo.
Lakini pia niwashukuru kwa sababu nimeona wana support football ya Tanzania.
Wewe soma bango hilo. Si unaona Vunja Bei?
Sio wote tunatamani tuone development ya mpira wa Tanzania.
Umeiona eh?
Hao ni mashabiki wa mpira na wenyewe.
Kwa hiyo yes, ndio.
Hapo usije na mtu wako.
Kwa sababu wote waliokuja kama umeona wengi wamevaa jezi za Simba, jezi za Yanga.
Yaani cha msingi zingatia wewe umekuja peke yako.
Kwa hiyo manake wao ni kwanza, wao ni mashabiki wa klabu fulani kubwa, either Simba au Yanga. Lakini pili, wao wanaweza kuwa ni watu ambao wana support kazi ambazo kampuni yetu sisi Vunja Bei Group inafanya.
Sawa, na mimi na swali hapa. Najua huwa ni wakati mgumu sana kukupata wewe kwa sababu leo tumekupata. Kuna voice note ilienda kwa Mange Kimambi ambayo alisikika naye akizungumza na jamaa mmoja anaitwa Kevin something like that, jamaa wa Morogoro. Kuna maneno ambayo aliyazungumza naye kwamba wewe inasemekana kwamba umedate na mke wa Haji Manara ambaye ni Zailisa.
Akiwa na Haji Manara au akiwa kabla ya Haji Manara au baada ya Haji Manara.
Sasa sisi hilo hatujui. Hem, tuambie kuhusiana na haya maneno ambayo aliyazungumza naye.
Sawa. Basi mimi kwa